Elezea. Hivi inawezekanaje? Acha niondoke zangu.
Alfani, kuna kitu nataka kujua kutoka kwako, kama hutojali.
Nakusikiliza, ongea, maana ukosi maswali.
Ilikuwaje mpaka ukatoka gerezani? Wajua sielewi.
Huwezi elewa, ni mambo tu ya hapa na pale ndio yalifanya nikatoka.
Muda nao, ongea yote, nitakusikiliza.
Kwa sasa sio muda kukueleza hilo jambo, nitakufuruga akili yako bure.
Akili yangu imekomaa, naweza stahimili vitu vingi. Wewe niambie tu.
Kwani mtoto mdogo wewe? Si nimekwambia muda bado.
Tony, na jambo nataka nikueleze.
Toa hilo wazo lako hapa kabisa, maana kichwa changu hapa nilipo hakifanyi kazi.
Kibabu anataka damu, asemaje tukaibe zile mbuzi kule kibokoni?
Hapo umeongea, hatuibi kwa sababu tunataka nyama. Damu tu na mzoga wao twawaachia.
Na huwa anajiuliza kwa nini, ila ni alitaka Leila auliwe.
Mbona ulipotajua kazi na ukaambiwa utalipwa kiwango kizuri, mbona hukuuliza? Kwa nini huyo binti auliwe? Sasa hii kazi imeisha ndo ataka kujua.
Sawa, tuachane na hao.
Kaka, wajua nini? Dada Leila alinitokezea.
Nalikwambia nini Lei?
Unapaswa kuniambia hilo jambo ambalo unanificha kila wakati.
Ni sawa, na iwe siri yetu sisi wawili. Ni sawa, unajua nini?
Ah, chawi. Kivipi yani kaka?
Na alipofariki aliniachia mimi mikoba, na ndio maana nilipoenda jela niliweza kutoka kutumia huo uchawi.
Moyo unaniuma uliponambia eti mama ni mchawi.
Ndiyo, na utunze hii siri kama unayapenda maisha yako, sawa?
Unajifanya unaambia sana, kimbia.
Ah, Leila, samahani sana.
Kukosea nini mpaka ukatumana niuliwe?
Hata mimi najuta kwa nini nilitumana uliwe.
Acha kuzunguka huku na kule, si nimekuuliza swali?
Na akili ndio ilinishawishi, ndio maana nikafanya vile. Naomba unisamehe.
Ujue ulichezea meno ya simba, kwa hivyo basi huna budi kuraruliwa.
Nisikilize basi japo hata kidogo.
Raspo Beats, Beats, Beats.
Nyinyi bidii sana, lakini mizimu imekataa hilo mnalotaka kulifanya.
Tibabu, hilo haliwahusu. Si nyinyi mlitaka damu, mbona mwatufuatilia?
Mizimu wenyewe ndio ilikataa, maana hiyo damu sio halali yenu.
Kumaanisha juhudi tuliyofanya ni bure, sio?
So dakta, tunataka damu ya kupigania kwa jasho lenu, wala si ya wizi.
Mtabibu, damu ni damu, bora safishe nuksi.
Kabisa, kwani mizimu ndio atakayo damu ama wewe?
Chaguo ni lenu, na mkiniletea damu ambayo sio, mjue mtamrudisha Leila duniani na atakuja na nguvu ambazo si za kawaida. Ondokeni!
Mimi naona nikichimba kaburi na mapema.
Kijana, una utoto sana, ndiposa wakosea masharti.
Niambie kama nina nuksi basi, maana sina bahati kabisa.
Chukua hii dawa na usionyeshe mtu mpaka jua lizame, umenielewa?
Na nikionyesha yatanikuta yapi?
Mauti tu, na sisi tuje mazishini.
Zangu basi, tutaonana Moro.
Dogo vipi? Kwani umechanganyikiwa wewe?
Samahani sana dogo, lakini nimekorogeka.
Acha uzala dogo na kuwa makini, sawa?
Ni sawa, wezi elewa. Maana hajakukuta.
Mbona unasema hivyo? Kwani kimekukuta nini?
Cheki, ni mambo yangu binafsi. Na pia angegeleza. Basi achana na mimi kabisa.
Unisongelea hata kuzozwa nini?
Tuachane na wewe ya kuzozwa.
Usiniambie umekuja na mchongo. Leta ishu tufanye.
Kwani hujui wewe alifanya kutoka jela?
Hivyo wewe unasema ni ya kweli ama umekuja kunitania?
Da, asikwambie mtu. Da, nilipomuona nilishtuka kama hasadi. Hiyo anampigia Masai.
Kweli siku mbaya yaonekana asubuhi. Kivipi paka akatoka?
Nishauri mwanangu na amerudi na deni lake la 15,000. Ah, sasa kuondoka ndo amenishauri, acha niende zangu.
Nilikuwa nakutafuta sana wewe.
Mimi au huyo Hamza?
Wewe, na chanzo cha kukutafuta ni kwa sababu ulikosea lile sharti.
Najua hilo, kwani kukosea sharti ndio kumefanya wenzangu wafuatiliwe?
Acha kujifanya ulijui hilo jambo.
Lakini kuna jambo ukilifanya utakuwa umesaidia wenzako, sawa?
Jambo gani hilo na kwa nini niwasaidie hao na vipi kuhusu mimi?
Acha tumsikize, huenda na jambo la maana.
Kwanza kabisa unatakiwa ufe ili damu yako itumike kutakasa mizimu, sawa?
Hapo nimekataa, yani siwezi kabisa.
Najua anachomaanisha Tibo. Utapokufa wewe na damu yako ikatumika, wewe umesaidia sana kuliko tufe sote.
Hiyo ni kweli, na hata ukikataa utauliwa na Leila tu.
Afadhali tufe sote, lakini kufa peke yangu
Hizi shida zote.
Samahani dogo kama utujali.
Ile samani sio juzi tulikutana njiani.
Ni kweli, naomba tujuane kama utujali.
Naitwa Ray Ramish, mtoto wa marehemu Bi Farida.
Naitwa Amiri Rohan.
Lakini nilikuwa sikujua siku za nyuma. Ndiposa simfahamu. Na hata wewe waona nilikuwa sikujui.
Nina ndugu wawili tu, lakini kwa bahati mbaya mmoja alifariki.
Mbona wasema kwa bahati mbaya? Wajua siku zote Mola hakosei. Anaitwa nani huyo mwenye alifariki?
Anaitwa Lela. Je, unamfahamu?
Pia alifanya ndugu yako.
Eh, kumbe pia wewe unamfahamu.
Nila, nini hicho kilichoanguka? Ah, hicho kijidawa cha nini?
Ah, ni kinga tu nimepewa na Tibo.
Ulienda kwa Tibo ukachukua dawa peke yako, ni kweli wajipenda?
Achana na mambo ya kujipenda, tayari nishakosea masharti.
Kumbe tuko wengi. Ah. Dhani venye tulitoroka kule kwa mtabibu, hatutaonana tena.
Najua unachotaka kusema, lakini hapa kwangu hapafi mtu.
Acha kujigamba, kwani jiamini vipi?
Kwani wewe hujiamini? Mimi ndo Nila, napiga raundi na nitaanza bila mafuta.
Wewe jinadi, lakini yangu macho.
Acha sasa nitembee.
Huku mtaani.